William Ruto. Wakizungumza katika hafla ya kuapishwa kwa Gavana Susan Kihika katika kaunti ya Nakuru, viongozi hao wamehoji hatua ya kuapishwa kwa magavana wa muungano huo ilhali wanapinga matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9.
Imekuwa aje kwamba hao magavana wa Azimio wamekubali kuapishwa na wamekubali zile results zilitokana na IEBC ikiongozwa na Chebukati, wakaona hiyo ni ya ukweli na wamekubali kuapishwa, na ikifika ni rais wetu wa tano Dr. William Samoei Ruto, wanasema Chebukati hawezi. Wakisema Chebukati hawezi na hakufanya kazi yake vizuri, pia hao wakatae kuapishwa, warudi uchaguzi tena, watafute ile IEBC yao ambayo wanasema ni ya kweli. Kwa hivyo tunasema kama wamekubali kuapishwa kama magavana under the leadership of Chebukati, hata rais wetu wa tano Dr. William Samoei aapishwe kwa sababu wembe ni ule ule.
Mimi nataka niseme Mheshimiwa Raila amekosa mwelekeo na kuchukua majukumu yasiyokuwa yake, kulazimisha mahakama kabla hata kesi haijawahi sikizwa, kutoa vitisho kwa mahakama zetu na hasa mahakama kuu katika nchi yetu ya Kenya, na kuwashawishi na kuweka vitisho kwa wananchi waliopiga kura na kutulia katika manyumba yao, na hivi sasa wamerudi katika makazi yao, kuwachochea na kuweka moto katika taifa letu la Kenya, kwamba ni lazima yeye atangazwe, akijua wazi hata mahakama zetu kuu hazina uwezo wa kumtangaza yeye kama rais.
Nauliza vipi? Mbona hii pingamizi haikukuja siku ya kwanza ambayo Poto ilipata hizo forms za polling stations kila mahali? Kwa nini hii pingamizi ilifika wakati ule rais mteule ametangazwa? Ningependa kusema hivi. We have confidence in the institutions that are set by the Constitution of Kenya. We have confidence in the judiciary. We have confidence in IEBC.
Na kwenye makala ya Sauti ya